Swala la elimu limeangaziwa pakubwa katika diwani ya Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Fafanua kauli hii ukiegemea hadithi zozote tatu. Kwa hivyo tunaanza na hadithi ya Pupa pale ambapo tunataka kuangazia jinsi elimu imeangaziwa katika hadithi ya Pupa. Hadithi ya Pupa. Kwanza, wanamwinamo, watu wa Mwinamo walikuwa maskini sana. Licha ya kwamba walikuwa maskini, wazazi waliweza kuwapeleka wanao shuleni kusoma. Kumbuka kwamba Mwakuona tayari alikuwa katika kidato cha tatu shuleni Kazamoyo kabla ya kukutana na yule mama. Kwa ajili ya kudhamini elimu, Mwakuona alikubali udhamini wa masomo huko Ulaya. Aliona kwamba hata akisoma Kazamoyo na kupita mtihani wake, wazazi wake hawangeweza kumfikisha kilele cha masomo, ni kwa sababu ya umaskini. Kwa hivyo tunaona alikuwa anadhamini elimu sana, ndio maana akakubali udhamini wa Bi Mtego. Mashaka alimuhimiza Mwakuona kuwa pindi wakijinasua wangerudi shuleni wasome wahitimu kuwa wanaharakati wa kupinga dhuluma za kimapenzi, wazikomeshe kabisa. Kwa hivyo tunaona hapa Mashaka alikuwa ni mtu amedhamini elimu sana. Anamwambia Mwakuona kwamba pindi tu watakapojinasua kutoka Achenga Ways wataweza kurudi shuleni wasome, wakishahitimu wakuwe wanaharakati wa kutetea wale watu au wasichana wadogo wanaonyanyaswa kimapenzi katika virabu mbalimbali. Elimu katika Ahadi ni Deni. Kwa mujibu wa Bwana Arif, elimu huboresha maisha ya mtu. Ndio maana alimpeleka mwanawe shuleni kwa matarajio kwamba elimu hiyo ingemfaa Fadhumo mwenyewe na pia familia yake, na ndipo akamuhimiza atie bidii masomoni. Kumbuka kwamba Bwana Arif hakutaka watoto wake waishi maisha ya urithi, maisha ya ulitima au maskini, maisha ya kichunguchiko jinsi yeye alivyokuwa anaishi. Kwa hivyo hakutaka wanawe waishi maisha ya kichungujiko. Elimu ingewakwamua kutoka umaskini. Maana akampeleka Fadhumo shuleni. Fadhumo anadhihirisha kwamba elimu humletea mtu ajira. Alihitimu masomo akapata stashahada na kisha akapata kibarua katika shule ya chekechea. Kwa hivyo tunaona elimu humletea mtu ajira. Elimu haina umri. Fadhumo alirejea masomoni akiwa mke wa mtu mwenye watoto watatu. Hata katika ndoa mtu anaweza kuendeleza elimu yake ama anaweza kuendeleza masomo. Baada ya kuhitimu katika mtihani na kupata C-, alisomea kozi ya walimu wa chekechea. Kwa hivyo elimu haijalishi umri. Bidii inahitajika ili mtu kufaulu katika elimu. Bidii ya Fadhumo ilidhihirika hata aliporejea masomo akiwa nyumbani. Hakuchelewa hata siku moja. Kila siku walimu walimpata akifanya marudio na bidii. Walimu walimpata akifanya marudio na bidii hiyo ndiyo ilimwezesha kupata C- katika mtihani wake. Baadhi ya wanafunzi huacha masomo kwa ajili ya umaskini na juu ya hayo Kukosa malezi baada ya kufiwa na wazazi. Kwa hivyo hiyo ni suala ambayo inajitokeza kwamba umaskini unaweza kufanya mwanafunzi au mtu kuacha masomo, ni kwa sababu ya umaskini. Ubaguzi wa watoto kwa kimsingi ya jinsia ni tatizo katika elimu. Kuna watu waliojawa na taasubi ya kiume hivi kwamba hawamwelimishi mtoto msichana. Hili linatokea hapo kwamba watu kama binamuye Adan jinsi alivyokuwa anamkataza kwamba Fadhumu asirudi shuleni. Hawakuamini kwamba mtoto msichana alifaa kupelekwa shule akasoma. Kwa hivyo kuna huo ubaguzi wa watoto kwa misingi ya jinsia katika elimu ni tatizo kubwa. Wengine walifikiri mwanamke akisoma atakuwa na wa kuzurura hapa na pale. Kwao mwanamke ni mtu wa kukaa nyumbani, atumikie mume wake na watoto, aweze kutumikia mumewe na watoto wake. Waliamini kwamba mwanamke akisoma atakuwa ni mtu wa kusurura na kurandaranda. Kwanza binamuye Adan alikuwa anafikiria kwamba mwanamke akisoma anakuwa jeuri, hawezi kumtii tena bwanake. Kwa hivyo hayo ndio masuala ya elimu yanayotokeza katika hadithi ya elimu, katika hadithi ya Sabina. Ili kupata elimu ilimlazimu mtu kujikaza, la sivyo hatavuna matunda ya elimu. Mwalimu mkuu aliwaambia wanafunzi kwamba mizizi ya elimu ni michungu ila matunda yake ni matamu. Aliwahimiza kuwa na bidii masomoni. Wanaotia bidii masomoni hufaulu katika mitihani yao. Sabina alikuwa miongoni mwa wanafunzi bora waliopita mtihani vizuri. Sabina alikuwa mwerevu masomoni tangu aingie darasa la kwanza. Kwa ajili ya werevu huo, yeye hakwenda shule ya chekechea. Hivyo tunaona suala la elimu likijitokeza pale. Elimu ya watoto inaweza kukatizwa kwa sababu tofauti. Nyaboke alifika kidato cha pili akapata mimba akaacha shule. Kwa hivyo tunaona elimu ya Nyaboke ilikatizwa katikati akiwa kidato cha pili, ni kwa sababu ya kupata ujauzito, kisha akaenda kulea mtoto au mimba. Ndoa za lazima na za mapema kwa msichana ni kikwazo kikubwa kwa elimu yao. Ombati alikusudia kumuoza Sabina kwa mwendesha pikipiki na bahati habari za kupita mtihani kwake zililetwa na umati, mambo yakabadilika. Unaona elimu kulingana na Ombati hakudhamini elimu ya Sabina. Alitaka kumuoza kwa mwendesha pikipiki ili kukatiza kuendeleza masomo yake. Kwa hivyo ndoa za mapema zimekuwa ni kikwazo kikubwa kwa elimu. Wanafunzi katika shule za kutwa na shule za bweni wanaweza kufanya mtihani yao vizuri mradi watie bidii. Licha ya Sabina kusomea shule ya kutwa, alimshinda Mike aliyekuwa katika shule ya msingi ya bweni. Kweli kabisa. Baadhi ya wazazi hukusudia kufaidika kutokana na elimu ya watoto wao. Wazazi wa Nyaboke walitazamia kufaidika Nyaboke akifika chuo kikuu, jambo ambalo alikutimia. Wanafunzi hutazamia maisha mazuri wakifaulu katika masomo. Baada ya masomo, Sabina alitaka afaidike na pia awafaidi babu na nyanya.